Yes, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi TV. Tuko na Captain Gardner, mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana hapa Tanzania. Heshima yako.
Asante mdogo wangu, mambo vipi?
Wako mzima?
Sana kabisa, nashukuru.
Nafasi ya watoto wa kike kwenye game ya mziki kwa sasa hivi, wewe kama Gardner mtangazaji mkongwe, wewe unaionaje?
Nafasi bado ipo, ni kubwa. Angalau siku hizi wasichana wanajitokeza, tofauti kidogo na nyakati ambazo tulikuwa tunaanza kuingia kwenye media. Wasichana walikuwa ni waoga zaidi, wazazi wao wanaogopa pia, lakini angalau sasa hivi kuna wastani sio mbaya, ila bado inahitajika zaidi.
Gardner, una mtoto wa kike ambaye pia ni mwanamuziki Karen. Namna ambavyo anafanya na namna ambavyo game inaenda, nafasi yake unaionaje? Performance yake kwenye game ya muziki pia wewe unaionaje? Ukitathmini tangu alivyoanza mpaka sasa alipofikia.
Unajua Karen ameanza sio boom, ameanza polepole chini, lakini kwa ninavyoona anapanda kidogo kidogo, jambo ambalo ni zuri. Saa nyingine ukianza boom sana ku maintain inakuwa ngumu, lakini kama unapanda polepole unakuwa unakwenda huku unajifunza step kwa step, step kwa step. Kwa hiyo bado naona ana uwezo wa kuja kufanya vitu vikubwa zaidi ya ambavyo hapa alipofikia sasa hivi, na nampongeza na namwombea pia support kwa wapenzi wa muziki Tanzania. Karen ni mtoto wenu, mpeni support.
Ukisikia mtu anasema kwamba Karen tunambeba, Karen anabeba kwa sababu ni mtoto wa Gardner, baba yake yupo pale Clouds Media, kwa hiyo anatumia nguvu nyingi kumpush. Wewe kwako unaionaje, unachukuliaje na unaweza ukaizungumziaje pia?
Unajua, mara ya kwanza wakati Karen anaanza, mimi nilikataa kuwa sehemu ya management na nikamwambia tafuta management, akaenda kuomba THT, na nilikataa kwa sababu sikutaka ionekane kwamba nampokea kwa sababu nafanya kazi kwenye media nitambeba. Na hata ukiangalia nyimbo zake hazikuanza kupigwa kwenye vipindi ninavyofanya mimi, zimeanza kupigwa kwenye vipindi vingine zaidi vya watu. Kwa hivyo mtu akiwa sio msanii mzuri, hata ukimbeba vipi habebeki, hata ukimbeba vipi habebeki. Msanii mzuri ni msanii mzuri, whether umbebe akiwa mzuri sawa, anabeba, au usimbebe akiwa mzuri sawa, atakwenda. Kwa hiyo I think mpaka sasa hivi ameweza kuthibitisha kwamba uwezo anao, na mimi simbebi. Kusema kweli mimi simbebi, na yeye mwenyewe anajua kitu kama kiko akinivutii, namwambia mimi hiki akinivutii, badilisha, anabadilisha, asipobadilisha pia nampa nafasi yake yeye kuwa huru.
Issue ya mgawanyiko wa media. Sasa hivi tumekuwa tuna mgawanyiko wa media. Mimi napenda sana kuuliza hili swali na napenda kuuliza sana wasanii ambao ni legendary, lakini pia mtu kama wewe ambaye upo kwenye game ya presenter na game entertainment kwa muda mrefu sana. Sasa hivi tumekuwa tuna mgawanyiko sana gani na wa media. Kuna wasanii ambao wako kwenye media hii, lakini pia kuna wasanii ambao wako kwenye media hii, na hawa wa media hii hawawezi kwenda kufanya interview ama show kwenye media hii, na hawa wa media hii hawawezi kwenda kufanya interview ama show kwenye media hii. Kwako unaizungumziaje kama mtu ambaye uko kwenye entertainment kwa muda mrefu sana? Tupe fact yako, tupe maoni yako.
Kwa maoni yangu mimi ninavyoona ni kwamba swala la kugawanyika au swala la hiyo hali unayoizungumzia iliyopo, to me ni kawaida, na sio tu kwenye media, hata kwenye professions nyingine kushindana kupo, na kushindana kunaleta kufanyaje, kugawanyika. Kwenye siasa watu wanashindana, kila mtu ana maoni tofauti, wanagawanyika. Kwenye mpira watu wanashindana, wana ushabiki tofauti, wanagawanyika. Lakini kwenye ushindani tunachoweza kushauri ni kwamba pawe na ushindani ambao ni fair, usio ushindani wa kimadhara, ushindani wa uwanjani, lakini baada ya uwanjani udugu uendelee kuwa kama kawaida. Kwa hiyo mimi ukiniambia kuna mgawanyiko, kwangu mimi ni jambo la kawaida tu. Kwenye biashara lazima kunaweza kugawanyika kwa sababu ya kuvutana, kushindana kibiashara.
Ni kweli kwamba tulimruhusu Malkia Karen kushiriki kwenye Wasafi Kigoma, lakini pia tulimruhusu Malkia Karen kushiriki kwenye project ya Superwoman. Ni kweli kwamba ilileta shida kwenye upande wa kituo ambacho wanafanya kazi?
Haikuleta shida kwa sababu Karen hafanyi kazi Clouds. Karen ni msanii huru. Kwa hivyo anaruhusiwa kushiriki kwenye aina yote ya show inayotoka kwa promoter yote au inayotoka kwa msanii yote au inayotoka kwenye radio station yoyote. Show ifanywe na EFM, show ifanywe na Clouds, ifanywe na Times, East Africa Radio au Wasafi. Yeye ni msanii kama wasanii wengine. Hatupo hapa kuzuia wasanii wasifanye kazi kwa sababu hiyo kazi imeandaliwa na mtu fulani. Itakuwa sio fair. Kama yeye mwenyewe atakuwa hajaelewana na wale watu, basi hiyo ni bahati mbaya, huwezi kuingilia. Lakini kama hawajakosana kwa sababu yeye hafanyi kazi Clouds, basi usiwakosanishe watu. Kwa hivyo mimi siko hapa kumzuia Karen asifanye kazi. Karen ni msanii yuko huru na anaruhusiwa kufanya kazi na chombo chochote au promoter yoyote au mwanamuziki yoyote, ili mradi tu wameelewana, wamekubaliana kufanya kazi pamoja.
Shukrani sana kwa muda wako Gardner.
Asante sana, nashukuru.